Na somo la mwisho la chungu tulitazama namna ambavyo Roho wa Mungu anakaa ndani ya vyombo dhaifu, yani ndani yako na ndani yangu. Na Roho huyo anapopata nafasi ndani ya vyombo dhaifu, then yeye ndiye anayetufanya tuwe exceptional. Ni huyo Roho anayekaa ndani yetu ndiye anayetufanya tuwe tofauti, ndiye anayeweka thamani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutamtazama mtu anayeitwa Samson. Somo hili nililihubiri Ushindi, kipindi hiki cha COVID nililihubiri Ushindi. Halafu kuna mtu akakatakata vipande vya somo hili akavituma, vikaangukia mikononi mwa washiriki wangu. Mshiriki wangu mmoja akaja akasema, unajua we mchungaji una matatizo sana, ukialikwa ugenini ndio unahubiri mahubiri makali, ukiwa na sisi wala unatupatia tu mahubiri ya kawaida kawaida. Nikamuuliza hubiri gani kali? Akasema lile la Samsoni lile. Nimeona kipande, sasa nataka nilisikie likiwa kamili Magomeni. Na nikasema nitalileta kwa ukali wake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16. Mnapofungua, jana nilipata fursa ya kuongea na mshiriki wa Magomeni wa zamani kidogo, alisali hapa miaka ya 90 na halafu akaenda nchi za nje. Jana alinipigia simu tukaongea zaidi ya lisali moja. Ananiuliza, mzee fulani bado yupo? Yupo. Fulani bado yupo? Yupo. Na fulani bado yupo. Fulani yupo, fulani yupo. Tulivyomaliza maongezi akasema, Pastor, nina mapendekezo mawili. Pendekezo la kwanza, ile utaratibu wa bado ananipenda, ninaomba uwe utaratibu endelevu. Anasema mimi nimekuwa Mwadventista miaka mingi sana, lakini kuna vitu ambavyo ndio nimejifunza upya vinavyonifanya niwe yule Mwadventista. Nini ninachokiamini kama Mwadventista? Kwa hiyo akasema, Pastor, hiyo bado ananipenda series tunaomba iendelee. Tunasikia mmeifikisha mwisho, tunaomba iendelee. Hilo lilikuwa pendekezo lake la kwanza. Pendekezo lake la pili, mchungaji, kipindi cha uimbaji baada ya ibada. Baada ya ibada kulikuwa na dakika zile 20 za uimbaji, na mimi zilikuwa zinanibariki. Kwa hiyo kama inawezekana zile dakika 20 za uimbaji baada ya ibada, Pastor, tunaomba ziendelee. Na mimi nikasema basi mimi huwa ni mtumwa mwaminifu kwa kufikisha ujumbe. Kwa hiyo ile timu ya mziki baada ya ibada nadhani leo mtatupa dakika 20, wabeba nuru watupe nyimbo 2, kwaya ya kanisa nyimbo 2, tukipata solo moja basi nadhani zinakuwa zimemaliza dakika 20, tunakuwa tumebarikiwa kwa namna hiyo. Waliofika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 waseme amina. Fungu la 15 ndio tunaanza kusoma. Fungu la 15. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako hauko pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haujawahi kupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao. Naye akamlaza usingizi magotini mpake, kisha akamuita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuijia. Akaamka katika usingizi wake, lakini hakujua. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuijia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kwamba Bwana amemwacha.
Hakujua. Hakujua. Samsoni hakujua ya kwamba Bwana amemwacha. Katika utulivu wa masaa haya Baba, tumefungua kitabu chako kitakatifu kiitwacho Biblia, na tunakiri hatuwezi kukielewa pasipo uongozi wa Roho wako. Tunaomba Roho wako apate nafasi katika maisha yetu, na maneno haya tuliyoyasoma na tutakayoyasoma yakapate nafasi ndani yetu, yakatubadilishe, yakatuinue, yakatuchallenge, lakini mwishoni yakatufariji. Na kama kuna mtu ambaye alikuja mahali hapa na hakujua, basi aondoke akijua. Asante kwa kuwa umesikia na utajibu tunapoomba katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ungelipewa nafasi ya kuchagua waamuzi wa Israel, kura yako ungempa Samsoni. Kama waamuzi wa Israel wangekuwa wanachaguliwa kwa kura, na kuhakikishia ya kwamba kura yako Mama Nkinda, sijakuona siku nyingi, na kura yangu ingeenda kwa Samsoni. Tazama listi ya waamuzi wa Israel. Wa kwanza tuamwangalie mama aitwaye Debora, mwanamke aliyeitwa kuongoza taifa la Mungu katika system ya mfumo dume. Kipindi ambacho Debora anakuwa mwamuzi wa Israeli, mwanamke alikuwa hatambuliki kama mtu, alikuwa anatambulika kama kitu. Na wazo hilo unaweza ukaliona hata kwenye ile amri ya mwisho kati ya zile 10 inayosema usitamani mke wa jirani yako. Halafu anaongeza listi ya vitu ambavyo mwanaume anavimiliki: mke, nyumba, mifugo. Kipindi ambacho Debora anaitwa kuwa mwamuzi wa Israel ni kipindi ambacho mwanamke alikuwa hathaminiki kama mwanadamu, alikuwa anaonekana kama property, kama kitu ambacho kinamilikiwa na mwanaume. Na ungeambiwa uchague mwamuzi wa kipindi hicho, kura yako usingempa Debora kwa sababu tu ni mwanamke. Tunawezaje kuongozwa na mwanamke? Tunawezaje kuendeshwa na mwanamke? Na unapokuwa mwamuzi wa Israeli, wewe ndiye unayeongoza majeshi ya Israeli. Je, vita ikitokea, huyu mwanamke anaweza kutupeleka vitani? Kama ungeishi kipindi cha waamuzi, kura yako usingempa Debora simply kwa sababu ni mwanamke. Mwamuzi mwingine alikuwa anaitwa Ehud. Ehud atumiaye mkono wa kushoto. Ehud the left-handed man. Na sijui kwa nini Biblia inakazia huyu mtumiaji wa mkono wa kushoto, maana mimi pia ni mashoto. Je, kutumia mkono wa kushoto kuna shida? Lakini ukisoma neno hilo Ehudi mashoto au Ehudi atumiaye mkono wa kushoto, kwa Kiebrania linasomeka hivi: Ehudi aliye na udhaifu katika mkono wake wa kuume. Na inaleta wazo ya kwamba huyu Ehudi inawezekana alikuwa ni mlemavu wa mkono mmoja. Ungeambiwa kuchagua mwamuzi wa Israeli usingemchagua Ehudi, kwa sababu unawezaje kuchagua mlemavu ndiye awe amiri jeshi mkuu wa taifa? Vita ikitokea, na kipindi hicho wanapigana kwa mikuki na mishale, huyu Ehudi huyu atapelekaje taifa vitani wakati mkono mmoja haufanyi kazi? Atashindaje adui? Atashindaje vita wakati mkono mmoja haufanye kazi? Kura yako usingempatia Ehudi kwa sababu alikuwa ni mlemavu wa mkono wa kuume. Nimekwambia tungekuwa tunapiga kura, Samsoni angeondoka na kura yako. Mwamuzi mwingine wa Israeli aliitwa Yefta, na siku moja nikipata muda nitahubiri habari za Yefta. Yefta Alikuwa ni mtoto wa kahaba. In fact, baba yake alipokufa, ndugu zake walimfukuza nyumbani kwao kwa sababu ni mtoto haramu, ni mtoto asiyetambulika, ni mtoto ambaye mama yake aliishi maisha ya kujiuza. Yefta mtoto wa kahaba. Kama tungeambiwa kuchagua mwamuzi wa Israeli, kwa nini tuchague mtoto wa kahaba? Yani watoto wa wachungaji wa kina Penueli wameisha, yani watoto wa wazee wa kanisa wameisha, yani watoto wa mashemasi wameisha, mpaka taifa la Israeli, taifa la Mungu lichague mtoto wa kahaba kuliongoza. Kura yako usingempa Yefta. Mwamuzi mwingine aliitwa Gideon. Gideon hakuwa mtoto wa kahaba, hakuwa na udhaifu wa mwili, alikuwa ni mwanaume, lakini Gideon alikuwa ni muoga balaa, muoga kweli kweli. In fact, mara ya kwanza unapokutana na huyu Gideon unamkuta yuko kwenye mashamba amejificha kwa sababu maadui wamekuja kuwapiga. Yaani yeye akitishwa mbio. Ukifanya hivi Gideon mbio. Tunapomsoma kwa mara ya kwanza, anapoitwa kuwa mwamuzi, anakutwa amejificha chini ya mashamba, yani amelala chini ya mimea, anajificha maana maadui wamewasogelea. Sasa kweli hata wanawake tu wanasema hatupendi mwanaume muoga, mimi nataka mwanaume atakayenilinda. Sembuse kiongozi wa taifa awe muoga ambaye akitishwa anakimbia. Kura yako usingempa Gideon. Na alikuwa muoga kweli kweli, muoga balaa, muoga wa milele. Hata anapoitwa anaanza kumpatia Mungu mitego, anamwambia Mungu, basi mimi nataka sijui nimeweka ngozi nje, umande uanguke, lakini usiangukie ngozi. Hiyo yote ilikuwa ni uoga. Na kama ungepewa fursa ya kupiga kura, usingempa Gideon kura yako. Hatuwezi tukawa na kiongozi muoga, kiongozi ambaye akitishwa anakimbia. Tunapoangalia karakta za kiongozi, tunatamani kiongozi jasiri na kiongozi hodari. Gideon asingechukua kura yako, lakini Samson ni vigezo na masharti alikuwa amezingatia. Ni mwanaume, sio kama Debora. Mwili wake wote unafanya kazi, sio kama Ehudi. Baba yake na mama yake ni wacha Mungu kiasi kwamba mimba yake inapotungwa inabidi atumwe malaika kuleta habari. We mama uliyezaa mtoto ulitumiwa malaika kuambiwa kwamba ni mjamzito. Wazazi wake ni wacha Mungu kiasi kwamba mimba inapotungwa anatumwa malaika kutoka mbinguni kwenda kumwambia mama yake Samson kwamba sasa mama, hapo ndani umepata mtoto na huyo mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu. Wazazi wake wacha Mungu, mama yake sio kahaba. Ujasiri kwa Samsoni ndio kama wote, yani ana ujasiri wa kupambana na simba 100 peke yake. Samsoni alikuwa anatimiza vigezo vyote vya kuwa mwamuzi wa Israeli. Na ninapofika hapa ndio ninasema Mungu ashukuriwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuchagui kuifanya kazi yake kwa vile ulivyo navyo. Mungu anapokuchagua anakupatia vyote unavyovihitaji ili akutumie kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa Debora pamoja na kuwa mwanamke akawa mwamuzi wa Israeli, na kipindi chake akalipeleka taifa vitani na akawapiga adui mpaka wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ehudi na udhaifu wake na ulemavu wake akalipeleka taifa vitani pamoja na mkono wake wa kuume kuto kufanya kazi, akawapiga adui mpaka wakakimbia. Vile vile Yefta alipeleka taifa vitani japo ni mtoto wa kahaba, akapiga adui mpaka wakakimbia. Gideon na uoga wake alipeleka taifa vitani. Tena Gideon sasa sijui hata ujasiri alipata wapi. Maana kuna kipindi aliwapiga Wafilisti, alivyowapiga Wafilisti wakakimbia, akawakimbiza. Yule ambaye alikuwa anakimbia kujifisha kwenye mazao, yule aliyekuwa anajificha mashambani, sasa hivi eti ndo ana ujasiri, adui wanakimbia, anawakimbiza. Adui wanavuka mto, askari wake wanamwambia Gideon, imetosha, turudi nyumbani. Anasema hakuna, habaki mtu. Ana ujasiri sasa mpaka anavuka mto kwenda kuwapiga huko kwao.
Ngoja nikwambie, Mungu anapokuita kwa chochote kile, ni yeye ndiye anakuwezesha vyote unavyovihitaji ili kutimiza kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikifika hapo ndio ninakwambia ya kwamba Mungu hakuchagui kwa vile ulivyo navyo, anakuchagua kwa vile alivyo yeye. Kuna watu tunadhani kwamba sisi ni wachungaji kwa sababu ni special sana, sisi ni wachungaji kwa sababu ni peculiar, sisi ni wachungaji kwa sababu gani? No, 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 no. Mungu hakuiti kwa vile ulivyo navyo. Mungu anakuita kwa vile alivyo, na anajua ya kwamba hata kama kuna vitu hauna, ana uwezo wa kukujaza vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe, ili atimize kusudi lake. Mungu hakuiti kwa vile ulivyo navyo. Kwa hiyo wewe ambaye ni kiongozi wa kanisa, wewe ambaye ni kiongozi serikalini, wala usipandishe mabega yako, usijione kuwa bora kuliko mtu yoyote. It's nothing to do with you. There is nothing special with you. Ni Mungu ndiye aliyekufanya uwe namna ulivyo ili akutumie kwa kusudi lake. Walionielewa waseme amina. Nikifika hapo ndio nakwambia, na wewe ambaye ukiitwa na Mungu unakuaga muoga muoga, acha uoga. Akikuita itika. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayekuwezesha. Tupo wataalamu wa kutoa visingizio. Tunakuomba mwaka huu uwe shemasi. Mchungaji, unajua mimi nakuaga na aibu. Yaani mimi kusimama mbele za watu, yani hii sijui hata kama sadaka najua kuhesabu. Sikia, Mungu anapokuita ni yeye ndiye anayekuwezesha. Kwa hiyo unapopokea wito wa Mungu, usijitazame vile ulivyo, usitazame una nini au hauna nini. Itika wito, fanya kazi, na atakupatia karama na vipawa vyote atimize alichokuitia. Bwana Yesu asifiwe. Samson, ungempatia kura yako na kura yangu ingeenda kwa Samson. Sasa huyu Samson tunaambiwa alikuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni kwa mama yake, na malaika wanapomwambia mama yake kwamba huyo kijana unayemzaa atakuwa mnadhiri wa Mungu. Kwa hiyo tangia tumboni mwa mama yake Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Swali ambalo lazima tujiulize, mnadhiri wa Mungu ni mtu wa namna gani? Mnadhiri wa Mungu ni mtu wa namna gani? Tusome Hesabu sura ya 6. Hesabu sura ya 6 itakwambia mnadhiri wa Mungu ni mtu wa namna gani. Hesabu sura ya 6 ninasoma kuanzia fungu la kwanza, nitasoma mpaka fungu la 7, tuone mnadhiri wa Mungu ni mtu wa namna gani. Hesabu sura ya 6 ninaanza fungu la kwanza. Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli waambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, atajitenga na divai na kileo. Hatakunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zabibu zilizokauka. Fungu la 4, siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mizabibu, tangu kokwa hata maganda. Fungu la 5, siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimfikirie kichwani mwake, hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana, atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele za kichwani mwake zikuwe ziwe ndefu. Fungu la 6, siku hizo zote ambazo alijiweka awe wa Bwana, asikaribie maiti. Hatajitia unajisi kwa ajili ya baba yake, wala kwa ajili ya mamaye, wala kwa nduguye mume, wala kwa umbu lake wakifa wao, kwa sababu ya huku kujiweka kwa Mungu ni juu ya kichwa chake. Hapa zimeelezewa sifa za mnadhiri wa Bwana. Sifa ya kwanza ya mnadhiri wa Bwana, hakutakiwa kusogelea wala kugusa zabibu ya aina yoyote. Zabibu ya aina yoyote, ganda la zabibu, kokwa la zabibu, juisi ya zabibu. Yaani yeye unapokuwa mnadhiri ulitakiwa uingie kwenye vita na ugomvi na zabibu za aina zote. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mnadhiri. Sasa usiniulize mchungaji, vipi kuhusu meza ya Bwana? Mimi sijui, lakini yani ukishakuwa mnadhiri wa Mungu, Zabibu za aina yoyote zile usiguse. Kwa nini? Kwa sababu kipindi hicho zabibu ndio zilikuwa zinatumika kutengenezea kileo. Na wanasema hata ukila basi inaweza ikaferment tumboni mwako. Kwa sababu hiyo usiguse zabibu ya aina yoyote. Sifa ya pili, usinyoe nywele za kichwani mwako. Acha nywele zikue, ziwe ndefu, ziachie tu nywele zako miaka yako yote ya kuwa mnadhiri wa Bwana. Sifa ya tatu, usiende misibani wala usisogelee maiti. In fact, inasema hata baba yako akifa, mama yako akifa, ndugu zako wa kiume, ndugu zako wa kike, yani wewe gombana na misiba. Kwa hiyo achana na zabibu, usinyoe nywele, usiende misibani. Ukiweza kufanya hivyo vitu vitatu, wewe ni mnadhiri mwema kabisa mbele za Bwana. Walionielewa waseme amina. Tumtazame huyu mtaalamu anayeitwa Samson. Tuanze na swala la zabibu. Huyu jamaa alikuwa na udhaifu na zabibu. Alikuwa anapenda zabibu kwelikweli Roda. Yaani angekuwa ni Mtanzania angeenda kuishi Dodoma. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Waamuzi sura ya 14 fungu la 4 mpaka la 6 utakutana na huyu Samsoni anaua simba. Na yule simba alimuulia wapi? Kwenye shamba la mizabibu. Na tunaambiwa mnadhiri hatakiwi hata kugusa maganda, makokwa wala majani ya mzabibu. Lakini mtaalam yuko katikati ya shamba anapambana na simba. Samson, mnadhiri wa Mungu, unatafuta nini kwenye shamba la mizabibu? Okay, tuseme bana alikuwa safarini, kwa sababu ni kweli alikuwa safarini. Tuseme akabanwa na choo, sasa shamba ndio lilikuwepo, afanyeje sasa? Tuseme alikuwa na sababu ya kuingia kwenye shamba. Lakini ukisoma tena unamkuta Samson amekutana na mrembo fulani kwenye bonde la Sorek. Sorek ni neno la Kiebrania ambalo likitafsiriwa kwa Kiswahili ni zabibu. Kwa hiyo Samsoni anakutana na mrembo kwenye bonde la nini? Samsoni, mnaziri wa Mungu, unatafuta nini kwenye mabonde ya mizabibu? Wewe si mnaziri, hutakiwi kusogelea zabibu, lakini kwenye mashamba ya zabibu yumo, kwenye mabonde ya zabibu yumo. Na mara kadhaa tunamkuta Samson akiwa amelewa divai ya zabibu kwenye Biblia. Kwa hiyo kwenye unadhiri Samsoni alisema mengine sawa, lakini haya ya mizabibu zabibu haya tuyaache kidogo. Twende la pili, asisogelee maiti. Hata mama yake akifa asiende kumzika. Hata baba yake akifa asiende, maana yeye ni mnadhiri wa Mungu. Asijitie unajisi kwa mzoga wa aina yoyote. Ndiyo hesabu ilivyotuambia. Sasa ni ngumu kusoma habari za Samsoni ukamtenganisha Samsoni na maiti. Yaani Samsoni kila unapomkuta lazima maiti zipo tu. Maana shughuli yake yeye ilikuwa ni kutengeneza maiti. Siku moja alienda kutoa nini wanaita mahari huko ukweni. Shemeji zake wakamsumbua sumbua, akapiga akaua 30. Siku nyingine yuko katika mishe zake, Wafilisti wakamsumbua, akapiga akaua watu 1000. Wewe Samsoni, yani wewe hutakiwi kusogelea maiti, lakini you are forever around maiti. Vipi? Unaweza ukasema pasa, lakini ni katika kuwaua Wafilisti alikuwa anatimiza kusudi la Mungu. Sawa, tukubali. Lakini wale Wafilisti 1000 aliowaua, si unakumbuka kwamba aliwaua kutumia taya ya nini? Ya punda, ambayo ni mzoga, tena mzoga wa mnyama najisi ambaye haliwi katika Biblia. Halo Samson, wewe usiyeruhusiwa kwenda hata kwenye msiba wa baba yako na mama yako, inakuwaje unashika vitu vya mizoga, mifupa ya mizoga? Wewe si ni mnadhiri wa Mungu? Unaweza ukasema pasta, hiyo ndiyo zana Mungu aliyompatia kuua Wafilisti. Sawa, tukubaliane. Unakumbuka yule simba aliyemuua kwenye shamba la mizabibu? Unamkumbuka? Ukisoma Waamuzi 14 fungu la 9, Samsoni anaendelea na safari yake, Anaporudi kupita njia ile ile, anaingia tena kwenye shamba la mizabibu, anafika pale alipomwacha yule simba, anakuta kwenye mzoga wa simba kuna nini? Kuna sega la asali. Mnaziri wa Mungu asiyetakiwa kusogelea maiti ya aina yoyote anachota asali kutoka kwenye mzoga wa simba. Halo. Halafu anaenda njiani akifanya nini? Haya mambo ya unadhiri yalikuwa magumu kwa Samsoni. Maana maiti sehemu ya maisha, mpaka anakula asali iliyoko katikati ya mizoga. Maswala ya divai ndio mambo yake, anashinda kwenye mabonde ya zabibu. Unapokutana na Samsoni kwenye Waamuzi sura ya 16, amebakisha nadhiri moja tu ya nywele kichwani mwake. Nyingine zote kwisha, hakuna habari, zimeenda. Maagano mengine yote amevunja, amebakisha agano moja tu la nywele. Na Samson was very smart. Samson was very smart. Kwa nini? Kwa sababu Samsoni alivunja zile nadhiri ambazo hazionekani kwa nje, na alivunja zile nadhiri ambazo inahitaji ushahidi kumkamata. Angeanza kwa kunyoa kipara, mngemkataa wewe sio nadhiri wa Mungu, maana inaonekana kabisa. Lakini akaanza kuvunja zile za siri siri zile. Na unaweza ukamwangalia Samsoni ukamdharau, ukamwona alikuwa mtu wa ajabu sana. Lakini si unajua Samsoni hana tofauti kubwa sana na wewe, na wala hana tofauti kubwa sana na mimi, kwa sababu tumespecialize kwenye kutenda dhambi za sirini, halafu nje tunajifanya tuko poa. Halo, halo, mchungaji anakuja. I am coming for you. Samson ni kama tu Mwadventista wa leo, Mama Koshuma, ambaye yuko makini sana anapokuwa mbele za watu, aonekane kama mnadhiri wa Mungu. Yuko makini sana anapokuwa mbele za watu, aonekane kama Mwadventista mzuri. Yuko makini sana anapokuwa mbele za watu, aonekane kama mtakatifu na mtu mwema, tena msafiri wa kwenda mbinguni. Lakini mtu huyo huyo anapokuwa peke yake, halo, anavunja maagano yote ya Mungu. Samsoni hana tofauti na wewe, hana tofauti na mimi. Samsoni alikuwa ni aina ya Mkristo ambaye aliaminisha jamii inayomzunguka kwamba yuko vizuri na Mungu wake, ili hali akijua ndani ya moyo ameoza na ameharibikiwa. Okay, tutoe mfano. Mnajua namna ambavyo Waadventista tuko makini sana na mavazi yetu, hasa wanawake, si ndio eh? Gauni refu design, nywele natural, panki panki design fulani hivi, hello, kama mwimba kwaya ya kiinjilisti, Bwana Yesu asifiwe. Makeup sio kivile, watanionaje wenzangu, wanja hapana. Tunapaka tu kidogo lip balm, lip shine, yani kidesign fulani hivi tusionekane sana kama wa mataifa. Kwa hiyo akitia timu Jumamosi hapa Magomeni, ameshika Biblia yake, gauni, viwango na vimezingatiwa fresh kabisa. Design yani iko kama kwaya ya wabeba nuru hivi yani. Na panki lake vizuri, unasema huyu ndio shemasi wa zama, anafaa kweli kweli. Lakini ndani ya moyo wake ana chuki, hila, fitina, hiana, kutokusamehe, masengenyo. Yani ni heri usengenywe na mataifa, lakini design hiyo akikusengenya, first class masengenyo. Hello? Yani masengenyo mapya mapya yanaanza, ulimuona hivi ile gauni, ana gauni la pili kweli, si ni lile lile ndo anavaa kila Sabato? Masengenyo. Lakini akifika Jumamosi ameshika Biblia yake, msafiri wa kwenda mbinguni. Ukimtizama alivyovaa, msafiri wa kwenda mbinguni. Ukimtizama anavyotabasamu na kucheka mbele za watu, msafiri wa kwenda mbinguni.
Akifika nyumbani anavyopiga mke wake, ndio unajua kwamba amevunja maagano yote ya unadhiri. Halo. Ukimkuta anavyoimbisha kwaya, msafiri wa kwenda mbinguni. Lakini ukimkuta anavyoimbisha wadada mitaa ya kati huko, kaza macho mtizame mchungaji, ndio unajua kwamba amevunja maagano yote ya unadhiri. Tatizo la Samsoni ni tatizo letu. Tunaishi maisha ya unafiki, kuaminisha watu kwamba tuko vizuri na Mungu, ili hali tunajua tuko mbali sana na Mungu wetu. Na watu walipokuwa wakiona nywele za Samsoni, wanasema hakika tuna mnadhiri wa Mungu hapa. Lakini jioni anashinda na Wafilisti kwenye bonde la Sorek, akinywa divai za zabibu. Samsoni ni aina ya Mkristo ambaye yuko very much concerned with the outward appearance rather than the inward relationship with God. Samsoni ni aina ya mshiriki. Ngoja niache bana. Lakini si mmeelewa eh? Samsoni aliishi maisha ya kuaminisha watu ya kwamba yuko vizuri na Mungu wake, ili hali hali yake na mahusiano yake na Mungu yalikuwa mabaya. Na naomba nikuulize, hili ni swali lako binafsi wewe unayenisikia, je, mahusiano yako na Mungu yako vizuri ndani ya moyo? Sawa umefika kanisani, sawa umevaa joho la kwaya, sawa umetoa zaka na sadaka, sawa umeshika Biblia, sawa umejadili lesoni na umechangia kuliko hata mwalimu wa darasa la lesoni, lakini je, ndani ya moyo wako, are you at peace with your God? Samson, maisha ya kinafiki ya kuaminisha watu kwamba yuko vizuri na Mungu, ili hali hali yake ni mbaya. Tunapokutana na Samson, ameweka kichwa chake kwenye mapaja ya Delila na ananyolewa kishungi kimoja baada ya kingine cha nywele zake. Biblia inasema hakujua ya kwamba Bwana amemwacha. Tatizo la kwanza la Samson ni unafiki, kuaminisha watu kwamba yuko vizuri kiroho wakati ameoza kiroho. Tatizo la pili la Samson ni maisha ya mazoea. Unaposoma fungu la 20, baada ya kuwa vishungi vya nywele vimenyolewa vyote vimeisha, ndipo Delila anamwamsha, anamwambia Samson, Samson, Wafilisti wamekujia. Na Samson anasema nitaamka, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Yaani anachosema ni kwamba nitafanya kama ambavyo nimekuwa nikifanya miaka yote. Maisha ya mazoea. Tupo Wakristo ambao Ukristo wetu wala haupimwi katika mahusiano yetu na Mungu wetu. Ukristo wetu umebaki katika mazoea tulionayo. Na nitakuchallenge leo nikuulize Roda, na kwenye challenges lazima nikuseme wewe Roda. Roda, kwa nini leo umekuja kanisani kama sio mazoea? Nini kimekuleta leo? Yaani nini kimekufanya uamke, uoge, uvae hiyo nguo sijui ya manjano, sijui ya blue, mimi sijui, uvae ulivyovaa na uje kanisani? Una ajenda gani iliyokuleta leo? Ni nini kimekufanya utoke kwako uje hapa? Tukijiuliza wengi wetu ni mazoea. Ni Sabato, sasa niende wapi? So we come to church, but we don't have an agenda with God. Hatuna agenda yoyote, hatuna ombi lolote, hatuna hitaji lolote, hatuna shukrani yoyote, yani hatuna mzigo wowote. Tunakuja tu kama ambavyo tumezoea kuja miaka baada ya miaka, na ndio maana ibada hazitubadilishi. Mkristo anayekuja seriously akiwa na ajenda hawezi akaondoka baada ya ibada kama alivyokuja. Lazima tu atapata badiliko fulani. Lakini kwa kuwa wengi wetu tunakuja kwa mazoea, tumekuja sasa imefika kiwango, and I must say this, tumefika kiwango tunapata paka ujasiri wa kupima wahubiri. Hello? Ninakuja njia yenu. Akiwepo mchungaji fulani fulani anahubiri yule, lakini fulani amepoa, kwanza tumelala. Kilichokuleta ni mazoea. Kama ungekuja na ajenda Ya kusema Mungu, katika ibada hii sikuachi mpaka unibariki. Aje anayehubiri, aje anayeimba, aje anayefundisha, aje ambaye atasoma fungu na kukaa, lazima kuna jambo litatokea kwenye maisha yako. Halo? Ha, Bwana Yesu asifiwe. Hapa tu wamesomwa wahudumu wa kambi. Wamesomwa wahudumu wa kambi hapa. Mtu mmoja, na nikasema washiriki wangu na nyie mnakuaga wakati mwingine wa ajabu. Pastor, wametuonaje kutuletea mchungaji fulani? Wewe, ajenda inayokupeleka kwenye makambi ni nini? Ni kumuona mchungaji fulani? Hayo ni maisha ya mazoea. Lakini kama you are seeking for a deeper relationship with your God, kama unatafuta mahusiano ya dhati na Mungu, nakwambia wachungaji waje wasije, ili mradi umefika, lazima utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sasa kuna lockdown, zile kwaya sasa itakuwaje? Yaani ngoja nikwambie, kama una agenda na Mungu wako, ije kwaya ya Magomeni, waje waimbaji kutoka Zimbabwe. Wewe kama umekwenda na agenda, nakwambia utaondoka umemaliza agenda yako. Bwana Yesu asifiwe. The problem is tunaishi maisha ya mazoea, na sasa tumetoka hata kumtazama Mungu anayetubariki, tumebaki tunatazama wahubiri, tunatazama waimbaji, tumebaki tunatazamana sisi kwa sisi, tunatazama wazee wa kanisa, tunatazama wakina fulani, tunatazama wakina fulani, na tunakuja kanisani kama sehemu ya kutazamana. Hayo ni maisha ya mazoea. Unapoamka na kuvaa, unapokuja kwenye nyumba ya Bwana, you must have an agenda in your heart. Unamwambia Mungu, hili jambo limenisumbua miaka mingi. Hii sabato ya tarehe 11 ndio sabato nitakayokulingana mpaka kieleweke. Na unapokuja hapa, kwaya inapoimba, wewe unamlingana Mungu katika moyo wako. Wahubiri wanapohubiri, wewe unamlingana Mungu katika moyo wako. Somo la sadaka linaposomwa, wewe unamlingana Mungu katika moyo wako. Vipindi vya mchana vinaendelea, wewe unamlingana Mungu katika moyo wako. By the time jua linazama, ajenda yako imetimia. So it's nothing to do with anyone else. Kwani umekuja hapa kutazama mchungaji Baraka? Pastor amebadilika kidogo. Shida ya Samsoni ni maisha ya mazoea. Anafanya vitu ambavyo hajui hata kwa nini anavifanya. Nitaamka na nitajinyoosha kama siku nyingine. Nitaamka na nitasoma lesoni kama siku nyingine. Hiyo lesoni mbona haijakuongoa miaka yote? Tangia umeanza kuisoma miaka ya 90 na unajisifu, hey, tena lesoni ya mwaka 90 na unakumbuka na mada, mbona haijakufanya uache kuchukia wenzako? Oh, pastor anakuja leo, ninakuja kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na si mnajua makambi yameanza eh? Nitapotea kidogo, lakini nikiwa hapa leo kitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda nivae joho la bluu na nyekundu kama sabato iliyopita. Tunaimba kwa mazoea, tunajadili lesoni kwa mazoea, tunahubiri kwa mazoea, ni mazoea, mazoea, mazoea. Ndio maana hata ibada zetu hazina nguvu. Yaani ndio maana hata muimbishaji inabidi abembeleze muimbe, kwa sababu hamkuwa na ajenda mlipotoka nyumbani. Lakini mtu aliyekuja na ajenda ya kumwabudu Mungu wake, amelisti mibaraka ya wiki. Umeiweka kabisa mibaraka yote Mungu aliyokutendea wiki nzima. Umelisti kabisa namna alivyokulinda, namna alivyokutunza, alivyokuepusha na COVID, namna ambavyo amekupatia chakula. Umevilisti Jumamosi asubuhi, unasema kwa sababu ya haya ninakwenda kumpatia Mungu wangu ibada. Hakuna atakaye kubembeleza kuimba. Shida ya Samsoni ni maisha ya mazoea. Anasema nitakwenda na kujinyoosha kama siku nyingine. Lakini Biblia inasema hakujua ya kwamba Bwana amemwacha. Wazo la kutokujua ya kwamba Bwana amemwacha linaleta dhana ya kwamba inawezekana hakujua siku ambazo Bwana alikuwa pamoja naye. Na ndio maana hata Bwana anapomwacha haoni tofauti. Na leo naomba nikuulize hivi, je, unatembea na Mungu katika maisha yako? Au alishajiondokea miaka mingi na hata haujui ya kwamba Bwana amekuacha?
Oh, mimi nimeimba kwaya hii kuanzia mwaka 90. Sawa. Je, Bwana bado anaimba pamoja nawe au umebaki unaimba na haujui ya kwamba Bwana amefanya nini? Sisi ndio waanzilishi wa Amo na Dorcas. Mama Nkinda, kaza macho mtizame mchungaji. Ukiona Amo na Dorcas Magomeni ni sisi. Sawa. Miaka hiyo yote, je, Bwana bado anatembea na wewe kwenye hizo shughuli za Amo au Bwana ameshakuacha na hata haujui ya kwamba Bwana amefanya nini? Aha, Magomeni ndipo nilipofungia ndoa. Sawa, lile kanisa dogo kabla ya kuanza kanisa jipya, mule ndio nilifungia ndoa. Sawa, je, Bwana bado anatembea na wewe katika hiyo ndoa yako au alishajiondokea miaka mingi na hata haujui ya kwamba Bwana amefanya nini? Nilibatizwa kisima cha Magomeni. Sawa. Tunashukuru kwamba ulibatizwa kisima cha Magomeni, lakini tangia umetoka kwenye hicho kisima umekuwa ukitembea na huyo Mungu au alishajiondokea miaka mingi na hata haujui ya kwamba Bwana amefanya nini? Jamaa hakujua. Na of course hakujua kwa sababu hata hakujua wakati Bwana alipokuwa anatembea pamoja naye. Kwa hiyo anapoondoka there is no difference, it's all the same. Hakujua. Kama Samsoni angekuwa na mahusiano mazuri na Mungu wake, angejua chanzo cha nguvu zake, angekuwa yuko karibu na Mungu wake, anapotoka usingizini tu angejua something has happened, si kawaida. Angejua kuna kitu kina miss ndani yangu, si kawaida. Lakini tupo watu, miaka nenda rudi, tupo tunaenda tunarudi, Bwana ametuacha, tumebaki tu kuwa vile vile. Mahubiri yanakuja yanaenda, sabato zinakuja zinaenda, majuma ya uamsho yanakuja yanaenda, makambi yanakuja yanaenda, maeffort yanakuja yanaenda, hakuna badiliko lolote. Why? Inawezekana Bwana ametuacha zamani sana na hatujui ya kwamba Bwana ametuacha. Na kinachosikitisha, mnaweza mkaniazima dakika 10 za ziada? Naona hubiri la leo limewalemea. Nataka nimalize na habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Niazimeni dakika 10. Dakika 5 nitasema masikitiko, dakika 5 nitakwambia mbaraka. Kinachosikitisha kuhusu habari ya Samson ni hii hapa. Huyu jamaa alikuwa bize kweli kweli. Roda, hakuna mtu bize kwenye Agano la Kale kama Samsoni. The brother was busy. Busy. Busy without business. Wanaume 1000 anawaua yeye kwa mkono wake. Na hata ujiulize hao wanaume 1000, mnajua hivi tulivyokaa hapa hatufiki watu 1000 hapa. Tuko labda 800. Tuseme wote tupange mstari, Samsoni apite tu anapiga tuna taya ya punda. Alichukua muda gani kuua wanaume 1000? Na hao wanaume walikuwa wamezubaa tu, wanamwangalia anawaua, wenyewe wanasubiria tu. Ilikuwa ni vita. Jamaa alikuwa busy anaruka miereka, fanya hivi, fanya hivi, akaua wanaume 1000 kwa mkono wake. Lakini hajui kwamba Bwana yuko pamoja naye. Wala hajui kwamba Bwana amemwacha. Jamaa alikuwa busy kupambana na simba, yeye pigana na simba mieleka mpaka akamuua simba. Hajui hivi Bwana yupo hayupo, yeye hajui, yuko busy tu. Mashemeji wamezingua zingua kule kwenye mahari, piga, lakini hajui. Sasa muone kwamba jamaa alivyokuwa busy. Mnakumbuka kuna siku Wafilisti walimuuzi, akaamka usiku akabeba geti. Geti, na tunapoongelea geti sio kama hili geti lenu hili. Tunapoongelea geti tunaongelea mageti yaliyokuwa yanalinda miji. Yaani kwa mfano Yeriko, si mnakumbuka wana wa Israeli walipofika Yeriko walishindwa namna ya kuingia ndani. Sasa unaongelea geti ambalo linalinda mji wote. Yaani tuseme kama ili Dar es Salaam ingekuwa na fence, geti linalolinda mji wa Dar es Salaam. Walipomkwaza, tia mabegani, pandisha mlimani. The brother was busy. Siku nyingine Wafilisti wakamkwaza, akachukia, akaenda kukusanya mbweha 300. Mbweha 100 hizi. Wewe nikikwambia tu nikamatie paka wawili uniletee hapa, tutafuta siku tatu hujafika. Paka. Lakini mwanaume alikuwa bize, mbweha 300. 300 mbwehas. Sijui mbweha kwa Kiingereza nini, ndio fox. 300. Na sasa hata najiuliza Mama Koshuma, Alipokuwa anawakamata, maana tuseme ana mikono miwili, tuseme amekamata wawili mikono hii, wawili mikono hii, alikuwa anawaweka wapi ili aende akatafute wengine? Alijenga banda kwanza, au alikuwa anawaweka mbweha anawaambia subirieni hapa nikatafute mbweha wengine, na wenyewe wanakaa wanamsubiria? This guy was busy. Think about his life. He was a very busy guy. Alipowakamata mbweha 300 akasema ndio hawa hapa. Akatafuta vishungi 150 vya moto. Halafu akafunga mikia ya mbweha miwili miwili. Yaani mbweha huku anakamata mkia, anakamata mkia, anafunga, anaweka kishungi katikati. Au mbweha wengine wote wanamwangalia anapofanya hii shughuli. Wewe jaribu, usiende kufunga mikia ya mbwa wawili, kashike tu mkia wa mbwa mmoja uvute, ndio utaelewa shughuli yake. Lakini Samson was very busy. Mbweha 300, funga mikia kishungi, nenda. Funga mikia kishungi. Alafu sasa anawadirect waende kwenye mashamba ya Wafilisti. Alikuwa anawaambia nini hao mbweha? Waende direction fulani tu, wasiende huku. Labda aliwatuma afu ndo akaanza sasa kuzinga kule. Shh, shh, mbweha 300. The guy was busy. Lakini katika ubize wote huo hata hakujua kama Bwana yuko pamoja naye. Si unajua inawezekana kabisa ukawa busy na maeffort bado ananipenda. Mwinjilisti Nyando, Praise Power Radio 99.3. Unaweza ukawa busy unaimba kwaya, busy shemasi, busy mzee wa kanisa, busy bawabu, busy Sabbath school superintendent, busy na amo, busy na idara ya afya, busy na idara ya watoto. You are so busy na hata hujui kinachomata kuliko vyote. Hivi katika ubize wote huu Mungu yuko pamoja nami au ameshajiondokea na hata sijui ya kwamba ameniacha? That was a tragedy. Samson capitalized on the spectacular and forgot the important things of life. Alibaki anapambana na mavitu makubwa ya mbweha 300. Anasahau kujiuliza anapoamka asubuhi, hivi ninatembea pamoja na Mungu au la? Na sisi tuko bize kama kanisa, bize na ujenzi, Bwana Yesu asifiwe, bize na maandalizi ya makambi, haleluya, bize na kuja kanisani, ndio bize, bize, bize. Lakini hivi watu wa Magomeni, ninaomba niwaulize, hivi Bwana bado anatembea pamoja nasi au alishajiondokea zamani na hakuna anayejua? Roho wa Mungu anapotoka kwenye maisha ya Samsoni, yule mwanaume aliyekuwa hodari, mwanaume aliyekuwa na nguvu, mwanaume aliyekuwa anatisha, mwanaume aliyezaliwa kwa kusudi maalum, kusudi lake linakuwa reduced kwenye kwenda kusaga ngano. And let me tell you, thamani ya maisha yako ni katika kuongozwa na Roho wa Mungu. Thamani ya maisha yako ni katika kuongozwa na Roho wa Mungu. The moment Roho wa Mungu anaondoka, you lose purpose of your existence. Na ngoja nikwambie, kila mtu aliyekaa hapa na anayenisikia sasa, ulizaliwa kwa kusudi fulani. Ulizaliwa. Myles Munroe, sio Mwadventista, ni marehemu sasa hivi, aliandika, the greatest tragedy on earth is not death. The greatest tragedy on earth is living without a purpose. Janga kubwa duniani hapa sio kifo wala sio korona. Janga kubwa ni kuona mwanaume au mwanamke anayeishi pasipokuwa na kusudi katika maisha yake.
Mungu alipokuumba wewe, Mungu aliponiumba mimi, aliweka kusudi fulani. Haukuja hapa kwa bahati mbaya, na haijalishi ulikujaje. Ulikuja kama matokeo ya ubakaji, ulikuja kama matokeo ya mchepuko, ulikuja kama matokeo ya nini, ulikuja kama matokeo ya ndoa ya pili, ya tatu, ya nne. It doesn't matter ulifikaje hapa duniani, ili mradi una pumzi ya Mungu ndani yako. There is a purpose for your life. Na purpose hiyo inatimia tu pale ambapo unasarenda maisha yako kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. The moment Roho Mtakatifu anaondoka, you miss the purpose of life. Na kusudi lako linapunguzwa mpaka kwenye kusaga ngano. Mtu aliyezaliwa kuwa mkombozi wa Waisraeli, taifa la Mungu, Roho anapoondoka, kazi yake ni msaga ngano tu kwenye mashine za Wafilisti. Lakini nampenda Samsoni, and I must finish with this. Akiwa anasaga ngano, nywele zake zinaanza kuota. Akiwa anasaga ngano, nywele zake zinaanza kukua. Akiwa anasukuma mashine za kusaga ngano, anajiuliza, nilikwama wapi? Nilikosea wapi? Niliyumba wapi? Niliharibu wapi? Wafilisti wanamuona jamaa anasaga ngano, kumbe jamaa yuko anajihoji, ni wapi ninatakiwa nirekebishe? Ni wapi ninatakiwa niweke sawa? Ni wapi natakiwa nibadilike? Ni wapi natakiwa niweke mambo yangu vizuri na Mungu wangu? Wao wanamcheka anaposaga ngano, yeye anasema sawa, wacha wacheke, ninaongea na Mungu wangu. Anawekana vizuri na Mungu wake, nywele zinaota. Siku moja Wafilisti wanasema, sasa tufurahie na kusherehekea kumkamata mwamuzi wa Israeli. Maana kwa Samsoni kukamatwa, maana yake ni kwamba Waisraeli wanaenda kuwa watumwa wa Wafilisti. Wanasema tusherehekee kwa kuwapiga Wafilisti na kumteka jemedari wao. Wanafanya sherehe kubwa, wanakusanyika ndani ya chumba kimoja, wakuu wote wa miungu ya Dagoni wako pale, maelfu ya watu wanakusanyika na wanaanza kucheka, wanaanza kunywa, wanaanza kufurahi, maana wamemkamata Samsoni. Wanasema sasa tunakaribia kumaliza pati yetu. Halo, sherehe inakwenda kufungwa, lakini sherehe itafungwaje kabla hatujamleta Samsoni ili acheze show, arukeruke mateke kidogo? Si alikuwa anajifanya anajua kuua watu? Tumlete acheze show. Samsoni analetwa. Anapoingizwa kwenye ukumbi, ninapata picha ya Wafilisti wakipiga kelele na kushangilia. Yes, we have got him. We have got him. Samsoni akiwa ndani ya ukumbi, fungu la 28 la Waamuzi sura ya 16 nasema Samsoni akamuita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke. Hamjaipata. Wafilisti wakishangilia, tumempata, tumemteka, hana macho, hana purpose, ameshakuwa mtumwa wetu, ni msagangano tu, hawezi kutusumbua, muiteni acheze show. Wanapomuita kucheza show, Samsoni wa zamani angepewa fursa ya kucheza show, angecheza show kweli kweli. Halo, angecheza show pale ndani mpaka kikaeleweka. Lakini this time around anapoitwa acheze show, yeye anasema, E Bwana Mungu unikumbuke. Ombi la Samson ndilo ombi langu. Mungu nikumbuke. Madeni yananizidi, nikumbuke Mungu wangu. Ndoa inayumba, nikumbuke Mungu wangu. Watoto wamekataa kufuata sauti ya Mungu, nikumbuke Mungu wangu. Maisha yangu ya kiroho yanazama katika dhambi, unikumbuke. Mimi ni mjane, sina mume, unikumbuke.
Ni binti natafuta mchumba, nikumbuke Mungu wangu. Ni kijana sina kazi, nikumbuke Mungu wangu. Bwana Mungu nikumbuke. Biashara yangu imekataa kwenda vizuri, Bwana unikumbuke. Ofisini hali imekaa vibaya na naonekana nitapoteza kazi yangu, Bwana unikumbuke. Nimesoma lakini ajira ni chache, Mungu unikumbuke. Miaka 20 nafanya kazi ile ile, sina promotion, Mungu unikumbuke. Mungu unikumbuke. Niko kwenye ndoa miaka mingi bila mtoto, Bwana Mungu unikumbuke. Unikumbuke Mungu wangu. Unikumbuke. Sina furaha na amani ya moyoni, unikumbuke Mungu wangu. Nina stress, sipati usingizi, unikumbuke Mungu wangu. Miaka mingi nimetanga mbali na wewe, unikumbuke Mungu wangu. Siku hizi sitoi zaka na sadaka, unikumbuke Mungu wangu. Nilikuwa nakutumikia kwa njia ya kuimba, siku hizi nimeacha, Bwana Mungu wangu unikumbuke. Unikumbuke Mungu wangu. Remember me. Ombi analoliomba Samsoni sio ombi la Agano la Kale. Mama Koshuma, ombi hili mwangwi wake unapiga mpaka Agano Jipya, unapiga mpaka Calvary. Pale Yesu akiwa katikati ya wezi wawili, sauti ya Samsoni inasikika mwangwi wake, Mungu wangu unikumbuke. Remember me, O Lord. Nimezama kwenye addiction za ulevi na madawa ya kulevya, Mungu unikumbuke. Nimekamatwa na mchepuko na sijui namna ya kuacha, nikumbuke Mungu wangu. Nikumbuke Mungu wangu. Ninaishi maisha ya mazoea, lakini Bwana Mungu leo ninaomba unikumbuke. Mimi ni mwovu, ni muasi, nimetanga mbali na wewe. Remember me, O Lord. Unikumbuke. Unikumbuke Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na haishii hapo. Haishii hapo, sikia. Anaendelea kusema, na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu. Anachosema, oh, tunaweza tukaenda mpaka huku. Good stuff. Joe, anachosema Samsoni, give me one more chance. I blew it, but give me one more opportunity. Ninaomba fursa nyingine moja ya mwisho. Ya kwanza niliichezea, ya kwanza niliharibu, ya kwanza sikuitumia vizuri, lakini this time around, Mungu ninakuomba mara hii tu. Na ninapofika hapo ninasema haleluya. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu wetu is a God of a second chance. Our God is a God of second chances. Muulize Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki, alimwambia Mungu, mara hii tu nitakwenda kutimiza kusudi uliloniita kwalo. Mungu wetu ni Mungu wa second chances. Abraham baada ya kusema kwamba dada yule mke wake ni dada yake, na akaharibu na mapigo yakaja, akamwambia Mungu, one more chance, one more time, mara hii tu. Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ya pili. Na ngoja nikwambie wewe uliyefika kwenye ibada hii ya leo, haijalishi umefanya nini, haijalishi umefanya na nani, haijalishi umeyumba kiasi gani, leo ukimwambia Mungu nipatie nafasi nyingine, our God is faithful. Yes, he is. He is. Nipatie nafasi nyingine Mungu. Nipatie nafasi nyingine. Biashara ya kwanza Mungu, sikuwa mwaminifu kwako, nipatie nafasi nyingine. Kazi ya kwanza sikuifanya kama nilivyopaswa kufanya, give me another chance. Nipatie nafasi nyingine. Give me another chance. Sasa nasikia huko Kiingereza wamemaliza wanaimba. Mbona ndio pamenoga? Na hii haitakuwa na part 2. Ngoja tuimalize hapa hapa. Nikwambie ya kwamba Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili.
Fungu la 30 Waamuzi sura ya 16. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko aliowaua wakati wa uhai wake. Haleluya. Samsoni anasema, Mungu, nimekuwa mwamuzi wa Israeli kwa miaka 20. Sikufanya kile ulichokuwa unakusudia wakati unaniumba. Miaka 20 nilicheza cheza kwenye mabonde ya zabibu. Miaka 20 nilicheza cheza kwenye mizoga ya simba. Miaka 20 nilicheza cheza na makahaba walioondoa nywele zangu na kuondoa macho yangu. Lakini Bwana, leo ninaomba ujilipizie kisasi. Na hata kama ninakufa leo, basi Bwana nipate ushindi mkubwa kuliko nilioupata wakati wa ujana wangu. Ninapofika hapa ndio ninakwambia hauna sababu ya kukata tamaa. Haijalishi ujana wako umeutumia namna gani, Mungu anaweza kukubariki hata uzeeni. Haijalishi shuleni ulicheza kiasi gani, hata sasa anaweza kukupatia fursa ukasoma tena. Bwana Yesu asifiwe. Samson anasema nimefika mwisho wa maisha yangu, lakini ninaomba hii vita ya mwisho, haleluya, hii ya mwisho hii iondoke na Wafilisti wengi kuliko maisha yangu yote. Na Samson katika kufa kwake aliua Wafilisti wengi kuliko aliowaua wakati wa uhai wake. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo hukumuomba Mungu siku za zamani, hujachelewa. Mwambie Mungu sasa hivi, najua unaweza kunifanyia. Hujanipa promotion miaka yangu yote, lakini hapa nikiwa nakaribia kuretire hapa, unaweza kunipatia promotion. Unikumbuke Mungu wangu. Oh Mungu, jua linazama, sijapata mchumba na sasa hata sura yenyewe sisalimiwi sana. Mwambie ukunipatia mchumba nilipokuwa na miaka 25. Hapa nikiwa na miaka 45 nataka kuolewa. Mchungaji nadhani anahubiri sasa. Ulikuwa sio mtu wa ibada nyumbani kwako, miaka yako yote unajifanya uko busy, unakimbizana huku na kule. Mwambie Mungu, miaka 10 ya tangu nimebatizwa sijawahi kusali, lakini kuanzia sasa ninaomba unipatie ushindi. Samson katika mwisho wa maisha yake anapata ushindi mkubwa kuliko aliokuwa nao wakati wa uhai wake. Pastor anachosema ni hivi, haijalishi umeanzaje, inajalisha umemalizaje. Na swali ni hili, utakapofika mwisho wa maisha yako utamaliza kwa ushindi kama wa Samson? Haika njoo. Kuna mtu anasema nilitamani kusoma sana nikiwa kijana. Mimi ninachokwambia ni hiki hapa, hata sasa bado unaweza ukaenda shule. Nilitamani kujenga nyumba nikiwa kijana, hata sasa bado unaweza kujenga nyumba. Tamani kufanya biashara nikiwa kijana, hata sasa na mvi zako bado unaweza kufanya biashara. Nitamani kuwa mwimba kwaya nikiwa kijana, hata sasa unaweza ukamwimbia Mungu wako. Nilitamani kuwa mchungaji, you are not late. Hata sasa unaweza ukamtumikia Mungu wako. It's not about how you started, it's about how you finish. Na mimi ninachomuomba Mungu ni hiki hapa, katika ujana wangu anibariki, lakini ninapomalizia maisha yangu anibariki kuliko alivyonibariki katika ujana wangu.